Paulo. Mtume Paulo ndio mwandishi wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza, na wataalamu wa Biblia wanatuambia kwamba iliandikwa vitabu kama vinne. Cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha kwanza ambacho kiliandikwa, ukisoma kwa ile sura ya 5 utaona pale anazungumza kwamba lakini hicho kitabu hatuko nacho. Lakini pia kwa hiyo kitabu cha Wakorinto nyaraka ya pili ndio inakuwa Wakorinto wa kwanza, na kuna Wakorinto ambao watatu na wanne, lakini tunazo mbili tu mpaka sasa hivi. Na kwa nini aliandika Wakorinto? Mji wa Korinto kwanza, ile neno Korinto linamaanisha uasherati, uasherati. Na ule mji wa Korinto ulikuwa ni mji ambao ulijaa ibada za sanamu, ndio utaweza kuona, kwa sababu kila unapoangalia kitabu lazima kuna sababu na kuna kitu ambacho kilikuwepo kikasababisha ikani. Kwa mji wa Korinto ulikuwa ni mji mkubwa, ni kama mji wa Dar es Salaam sasa hivi tunavyozungumzia, na ilikuwa ina makahaba, ilikuwa ni imejaa ibada za sanamu, ilikuwa ni mji ambao pia watu wake walikuwa ni wengi ni wasomi, watu walikuwa wanakutanika kusikiliza hekima. Ndio maana tunaona Paulo anazungumza sana habari ya hekima ya kibinadamu dhidi ya hekima ya Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni mji ambao kwa kweli ulikuwa umejaa maasi, ibada za sanamu, mji ambao ulikuwa yani ni mji, ndio maana unakuta watu wa pale Paulo ilibidi walikuwa wamejaa kiroho, lakini walikuwa wamekaa katikati ya mji ambao ulikuwa kwa kweli ni tabu. Lakini nataka kuambia bado katika haya yote bado kulikuwa kuna watakatifu wa Mungu. Kwa kuna watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo tunazungumzia ni kama leo hii sasa hivi. Leo kwa tafakari jinsi ambayo tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa dhambi, imejaa shida. Ndio kama Korinto jinsi ambavyo ilivyokuwepo. Na walikuwa wakiabudu sanamu. Kulikuwa kuna miungu wengi sana. Kulikuwa kuna makahaba katika ule mji wa Korinto. Endelea kutype screen yako, endelea kushare, na kama una swali unaweza ukauliza. Na tukaangalie mgawanyiko wa kitabu cha Wakorinto, mgawanyiko wake, kitabu cha Wakorinto mgawanyiko wake, kwenye sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na wa 9 utaona ni salamu za Paulo, anasalimia watakatifu. Lakini ukisoma kwenye sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka ule mstari wa sura ya 4 mstari wa 4, tatizo la mgawanyiko katika kanisa. Kulikuwa kuna mgawanyiko katika kanisa. Tutaona hata leo hii kwamba hata sisi leo hii kuna mambo. Kwa hiyo kulikuwa na mgawanyiko kama ambavyo ilivyo leo. Kuna mgawanyiko ndani ya mwili wa Kristo, mgawanyiko ndani ya kanisa. Haijaanza leo, ilianzia kule Korinto. Kwa hiyo kulikuwa kuna mgawanyiko katika Korinto. Endelea kushare, karibisha watu zaidi, ni ibada kabisa. Tunajifunza kitabu cha Korinto wa kwanza. Nazungumzia mgawanyiko sasa wa kitabu, ambapo sura ya kwanza kama unaandika sura ya kwanza mstari wa 10, mstari wa 10 mpaka sura ya 4 mstari wa 21, mgawanyiko ndani ya kanisa. Kama unanifuatilia namba yangu hiyo hapo, unaweza ukatuma maombi yako, ukatuma sadaka yako kusapoti huduma hii kama inakubariki, unaweza ukafanya hivyo na Mungu atakubariki sana. Oh, ninafurahi kuwaona. Endelea kushare, endelea kujoin, endelea kulike, na tunajifunza kitabu cha Korinto. Lakini sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 13 inazungumzia tatizo la zinaa ndani ya kanisa. Au kumbuka ni watu walikuwa wameokoka. Kwa hiyo kuna zinaa ndani ya kanisa. Tutaangalia kwenye sura ile ya 5. Lakini sura ya sita mstari wa kwanza na 11, tatizo la kushtakiana mahakamani. Kwa hiyo tatizo la kushtakiana mahakamani. Lakini na sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 20, kitabu hiki kinazungumzia uasherati, tatizo la uasherati ndani ya kanisa. Lakini sura ya 7 inazungumzia ndoa, tatizo la ndoa. Tunaona sasa hivi ndoa kumekuwa na shida kubwa ndani ya kanisa. Umeona sasa hivi wewe unanifuatilia, kumekuwa na watu kuachana sana, mpaka wachungaji wanaachana, umeona waimbaji wanaachana, umeona matatizo mengi sana katika ndoa. Haijaanza leo, Hata Korinto nao walikutana na tatizo hili la ndoa, na walikuta kuna watu walikuwa kabisa hawafanyi tendo la ndoa kwa sababu wanasema wao wako kiroho sana. Kwa hiyo tatizo halijaanzia leo. Kwa hiyo hebu kaa, tutajifunza ya mambo yote kwa neema ya Mungu. Tutajifunza ya mambo yote. Hebu share, karibisha watu zaidi tuweze kujifunza, na nitapenda uulize swali pia, naweza nikakukaribisha pia kwenye screen ukaweza tukawa pamoja. Mumacha ana na kuwakaribisha kila wakati. Pokea mwaliko wangu, uwepo hapo kwenye screen na Mungu atakusaidia. Karabasato robosika lika mama saya koria basata rababa rika sataraba. Na sura ya 8 tuangalia matatizo kuhusu ibada ya sanamu. Matatizo kuhusu ibada ya sanamu tutakwenda kuangalia. Alafu sura ya 11 mpaka 14 matatizo katika ibada, jinsi ya kuabudu, jinsi ambavyo kanisa la Korinto walijaliwa sana karama za rohoni. Lakini kwa kuna shida, utaona tatizo la kunena kwa lugha, tatizo la upendo, tatizo, tutaangalia kwenye ile sura ya 11. Utaangalia pia meza ya Bwana jinsi ambavyo walikuwa kuna shida. Kwa hiyo tutaangalia. Kwa hiyo naamini utafaidika sana na kipindi hiki. Hebu share zaidi, karibisha watu, share zaidi. Ningetamani utap your screen. Yaani ninaona watu wengi wana join lakini hawajatap their screen. Tap, gusa screen yako mara mbili na kwenye like namna hiyo, lakini gusa ili uwepo tuweze kujifunza pamoja. Lakini matatizo kuhusu ufufuo wa wafu, sura ya 15 inaelezea. Hii ni sura ambayo pia inaelezea eschatology ya kanisa. Inaelezea mambo jinsi ambavyo siku za mwisho, kufa na nini kitatokea baada ya kifo. Hiyo sura ya 15. Alafu na sura ya 16 mawaidha ya mwisho. Hebu sasa niombe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya wakati, nasema ni asante kwa ajili ya wale ambao wanatufuatilia. Mungu, ninaomba neema yako juu yao, na kila ambaye anafuatia, najua kuna anafuatia dakika 1, mwingine anafuatia dakika 3, mwingine dakika 10, mwingine atafuatia muda wote, lakini naomba uweze wa kuwasaidia. Kwa hiyo ninaomba sasa neema ya Mungu ikapate kuonekana juu yao kwa jina la Yesu. Amen, amen. Endelea kushare, karibisha watu. Sasa twende sura ya kwanza ambayo tumesema ni salamu za Paulo. Utaona pale Paulo kwenye anasema Paulo aliyeitwa kwa mapenzi ya Mungu kuwa mtume wa Kristo na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa lililoko Korinto, kwa waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa kuwa watakatifu, pamoja na wale wote ambao kila mahali wanaliitia jina la Kristo Yesu Bwana wetu, aliye Bwana wao na wetu pia. Neema na amani tokayo kwa Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi. Japokuwa, nisikize vizuri, japokuwa kanisa la Korinto lilikuwa na matatizo, kulikuwa kuna uasherati, kulikuwa kuna mtu hata amelala na mke wa baba yake, kulikuwa kuna migawanyiko, lakini bado Paulo anaita watakatifu wa Mungu, bado anaita watakatifu, japokuwa walikuwa ni kanisa ambalo limechanganyikiwa, kanisa ambalo limejaa dhambi, limejaa shida, lakini bado Paulo anawaita watakatifu wa Mungu. Salamu zaendelea pale. Asa, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema mliopewa katika Yesu Kristo, kwa kuwa katika Kristo mmejitajirishwa kwa kila hali, katika kusema kwenu na katika maarifa yote, kwa sababu ushuhuda wetu kuhusu Yesu uthibitishwa ndani yenu. Kwa hiyo hamkupungukiwa na karama yoyote ya kiroho wakati mnangoja kwa shauku kudhihirishwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye atawafanya imara mpaka mwisho, ili msiwe na hatia siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu ambaye mmeitwa na yeye ili muwe ushirika na mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu. My God. Unaona kabisa kwamba anasema hamkupungukiwa na karama yoyote. Wapendwa, ni kweli kanisa la Korinto halikupungukiwa na karama yoyote. Ni kanisa ambalo lilikuwa limejaa utajiri. Kwa hiyo hapa kwanza tunajifunza kitu gani tu, wewe ambao unasikiliza, kwamba kumbe kuwa na karama bado sio kigezo cha wewe kutokufanya dhambi. Kuwa na karama bado unaweza kuwa na karama na ukawa una huduma na bado ukawa umeingia kwenye kutenda dhambi na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunaona hapa Wakorinto hakukuwa na karama, lakini angalia mambo waliokuwa nayo. Sasa tuangalie sasa tatizo kubwa ambayo Paulo alikuwa anashughulikia. Na labda nikwambie unanifuatilia kwamba huu waraka aliandika moja, kuna mambo ambayo alisikia kwamba kanisa la Korinto linapitia. Kuna mambo ambayo alikuwa amesikia kanisa la Korinto linapitia, kwa hiyo akaandika kuweza kujibu. Alipata taarifa kwenye sura ile ya kwanza mstari wa 10, kama unanifuatia mstari wa 10, tuendelee pamoja. Mungu akubariki. Endelea kutap screen yako, endelea kushare, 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 tap ya screen, endelea kushare. Sioni watu wakishare, sioni watu wakilike. Natamani nione tunashiriki pamoja. Niko hapa kwa ajili yako. Na kama nasikika vizuri, naomba niambie nasikika vizuri. Yes, yes. Naomba niambie kama nasikika vizuri. Mtu mmoja niandikie, Ana Ibrahim, Ana Abraham. Naomba niambie kama nasikika vizuri. Naomba niandikie hapa kama nasikika vizuri. Nataka nijue siko peke yangu. Ana Abraham, nataka niandikie kama nasikika vizuri. Hili ni kanisa letu pamoja. Tuko wote pamoja. Ana Abraham, naomba ushirikiano wako kama nasikika, au yeyote yule ambaye ananisikia aniandikia nasikika vizuri. Kama nasikika andika hapo nasikika. Oh, nashukuru Ana Abraham, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tuangalie sasa ile sura ya kwanza mstari wa 10. Hapo ndipo kitabu kinapoanzia sasa. Kitabu kinaanzia hapo kwenye sura ile ya 10. Hebu tusome sasa. Anasema, na wasi ndugu zangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, ili pasiwepo na matengano katikati yenu, na kwamba muwe na umoja mkikamilifu katika nia na katika kusudi. Kwa maana ndugu zangu, nimepata habari kutoka kwa baadhi ya watu wa nyumbani mwa Kloe kwamba kuna magomvi katikati yenu. Kwa hiyo tatizo la kwanza ya kanisa la Korinto ambalo Paulo alilizaa kupitia Injili ni mgawanyiko ndani ya kanisa. Mgawanyiko. Kwa hiyo alipewa. Kwa hiyo Kloe alimpelekea Paulo taarifa, akamwambia, Bwana, kanisa lile ambao umelianzisha, ambao ukiangalia kwamba Paulo anazungumza ili kanisa hajalianzisha tu kwa akili za kibinadamu, bali alianzisha kwa dalili za nguvu na Roho Mtakatifu. Lakini sasa kanisa limegawanyika. Na mgawanyiko unakuwepo tu siku zote. Mgawanyiko unaweza ukatokea kwenye ndoa, mgawanyiko unaweza ukatokea kwenye taifa, mgawanyiko unaweza ukatokea mahali popote pale, mgawanyiko unaweza ukatokea. Yes. Kwa hiyo nataka hebu karibisha watu zaidi tunapoendelea, karibisha watu zaidi, karibisha watu zaidi, karibisha watu zaidi, karibisha watu zaidi, karibisha watu zaidi. Rika sakaraba shandorobo, kariaba shandorobo, sekarababa, karaba satarababa shandorobo. Karibisha watu zaidi, karibisha watu zaidi, endelea kulike, endelea kushare, endelea kulike, endelea kushare. Na kama unabarikiwa pia unaweza ukaniambia unabarikiwa. Unaweza ukaniambia unabarikiwa. Unaweza ukaniambia unabarikiwa. Kama unabarikiwa unaweza ukaniambia pia unabarikiwa. Karaba sataraba sataraba. Tunazungumza kitabu cha Wakorinto, Wakorinto, Wakorinto. Rikasakaraba. O rikasakaraba shandorobo. Endelea kushare, endelea kulike na msishuke wewe ambao upo, usiondoke, usiondoke. Endelea kuwepo, endelea kuwepo, endelea kuwepo hapo na Mungu atakubariki sana. Endelea kuwepo hapo, endelea kuwepo hapo na Mungu atakubariki sana. Tunazungumza sasa pale anaarifiwa kwamba kuna mgawanyiko. Hebu tuendelee kidogo tuangalie. Tunazungumzia sura ya kwanza, tunaweza tukaenda mpaka ya tatu tuone Mungu atatusaidiaje. Karibisha watu zaidi, karibisha watu zaidi, karibisha watu zaidi. Anasema maana yangu ni kwamba anasema maana yangu ni kwamba kila mmoja wenu husema mimi ni wa Paulo, mwingine ni wa Apolo, mwingine mimi ni wa Kefa na mwingine mimi ni wa Kristo. Naona? Kwa hiyo kulikuwa kuna kambi nne kwenye kanisa la Korinto. Kulikuwa kuna kambi ya Paulo, kuna kambi ya Apolo, kuna kambi ya Kefa na kuna kambi ya Yesu. Kwa hiyo ndani ya kanisa, fikiria Korinto, kwa hiyo ndani ya kanisa moja, ndani ya local church moja, kwa hiyo kila mmoja anasema mimi bwana, mimi mwalimu wangu ni Paulo. Mwingine anasema mimi hapana, mimi mwalimu wangu ni Apolo. Na mwingine anasema hapana, mimi sio Paulo, mimi mwalimu wangu ni Kristo. Kwa hiyo kambi zikagawanyika, kila mmoja akawa ana mtu wake. Ndivyo ambavyo ilivyo, na mgawanyiko siku zote sio mzuri. Kwa watu, ndugu hao waligawanyika, hao watu waligawanyika, kanisa liligawanyika kabisa kabisa kabisa, kanisa liligawanyika kabisa kabisa kabisa. Hebu tuende tukaangalie, kanisa liligawanyika. Kwa hiyo kila mmoja akawa sasa. Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Unaendeleaje?
Namshukuru. Amina.
Amina. Huko unaniangalia kutoka wapi? Halo?
Niko Dar es Salaam maeneo ya Makumbusho.
Huko Makumbusho. Haya, karibu kwenye
Na kuangalia kutoka Dar es Salaam maeneo ya Makumbusho.
Makumbusho. Mungu akubariki sana. Karibu tuendelee kujifunza. Unaweza ukakaa tu hapo hapo tuendelee kujifunza. Kama una swali pia unaweza ukauliza na tukaweza kusaidia watu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Amina. Kwa hiyo tunazungumza.
Amina. Labda kama wakati unaendelea mpaka
Naam.
wakati unaendelea umeongelea kuhusu mgawanyiko wa kanisa.
Ndio. Ndio.
Ule mgawanyiko tunaweza ukasema sawa na madhehebu ambayo yapo leo, au ulipokuwa unaendelea kufundisha
Sasa ndio. Nakusikia, nakupata.
umeongelea kuhusu mgawanyiko wa kanisa ni sawa na madhehebu ambayo yapo leo?
Ndio.
Ndio hilo swali langu.
Okay. Kwa kanisa lile la Korinto, sababu ilikuwa ni kanisa la local church, kama kanisa ambalo labda unaabudu tuseme sasa hivi Maranatha. Kwa hiyo Paulo alianzisha ile kanisa, ndani ya lile kanisa ndio kaanza kutokea mgawanyiko kwamba mmoja anasema yeye ni wa Kefa, mwingine ni wa Apolo, mwingine ni wa Paulo na mwingine ni wa Yesu Kristo.
Eh,
Kwa hiyo ni mgawanyiko ambao jinsi ambavyo walikuwa wanachukua, sababu kwa mfano kama Paulo ndio alikuwa amezaa lile kanisa. Kwa hivyo lile kanisa yeye ndio alikuwa ni kama baba lile kanisa.
mm,
Lakini kulikuwa kuna walimu wengine wanakuja kama kina Petro, alikuwa yeye kwa sababu alikuwa ndio ni miongoni mwa nguzo ya kanisa kipindi kile, na alikuwa anahubiri na miujiza inatendeka, kwa hiyo wengine wakawa kwenye kambi ya kwake. Lakini Apolo yeye alikuwa ni mmojawapo wa walimu, wanasema alikuwa na uwezo mzuri sana wa kuzungumza vizuri, Kwa hiyo watu wakaanza kugawanyika. Lakini sasa mgawanyiko unaweza pia kwa sasa tukazungumzia mgawanyiko ni kama tu sasa hivi hata sio wa madhehebu pia, kwamba mtu anasema dhehebu langu ni zuri, ndio maana kuna mgawanyiko kwamba labda mtu anasema Maranatha ni nzuri, labda hiki inaweza pia ikawa ni kwa sasa hivi tuka apply kwa namna hiyo.
Amina, ubarikiwe.
Ubarikiwe sana. Yeah. Mungu akubariki.
Amina.
Kwa hiyo watu wakaanza kuzungumza, mgawanyiko wa kanisa ukaanza kutokea na watu wakaanza, mmoja anasema mimi ni wa Paulo, lakini Paulo akasisitiza kwamba mimi sikuja, kwamba Kristo hajagawanyika. Ukisoma pale kwenye mstari wa asa, je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo ndiye aliyesulubiwa kwa ajili yenu? Je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Na kwa hiyo akawa anazungumza sio swala la nani anahubiri. So, hata sasa hivi kwenye madhehebu tuliyoko nayo haitakiwi tuwe na mgawanyiko kwamba tunachotakiwa ni Kristo aonekane, sio madhehebu yetu. Hata mimi naposema mahali hapa kanisa, kama tunazungumzia kanisa, kuna kanisa la local church, lakini kuna kanisa la ulimwengu ambao kila mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake anaunganika kwenye kanisa la ulimwengu. Lakini leo hii madhehebu yetu yanatugawa, leo hii walimu wanatugawa, leo hii lakini inaleta shida ndani ya kanisa. Paulo hapa alikuwa anasisitiza kwamba Kristo ndio kila kitu. Kwa hiyo ukiangalia pale anasema Kristo hajagawanyika, na Kristo ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo tunaangalia mgawanyiko haujawahi kuliacha kanisa salama mpaka wakati wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwenye kanisa ile ambayo tulifundisha la ulimwengu ambao tuko kwenye TikTok, tunazungumzia kanisa la Yesu Kristo. Haijalishi uko wapi, maadamu tu umempokea Yesu. Ni kweli hata walimu wanatofautiana. Hata sasa hivi unaangalia kuna wengine sio kila mchungaji anatenda miujiza, haimaanishi Yesu mchungaji. Sio kila mtu labda ni mwalimu, haimaanishi anafundisha vizuri, mwingine afundishi labda anaonekana ana karama fulani ukaona huyu ni bora kuliko mwingine. Hapana. Kwa hiyo Mungu akusaidie tunapoendelea wakati huu. Kwa hiyo tatizo la kwanza ni mgawanyiko ndani ya kanisa. Lakini kwenye mstari wa 18 tukiangalia kwenye Korinto, kulikuwa kusema Wakorinto walikuwa ni watu wenye hekima sana. Ilikuwa kuna watu wanaokuja, kwa hiyo wanahubiri hekima na filosofia, kwa hiyo wakaanza kuingiza hekima ya kidunia ndani ya kanisa. Lakini mstari wa 18 ni wa maana sana. Anasema kwa maana ujumbe wa msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Naona kwa maana neno la msalaba kwa wanaopotea. Paulo alikuwa anahubiri habari ya msalaba. Ukiendelea pale chini anasema nitaharibu hekima ya wenye hekima na kuzibatilisha akili za wenye akili. 22 mstari wa 22 anasema Wayahudi wanataka miujiza na Wayunani wanataka hekima. Wanataka hekima, lakini sisi tunaomhubiri Kristo aliyesulubiwa, ambaye kwa Wayahudi ni kitu cha kukwaza na kwa Wayunani ni upuuzi. Kwa mfano kama wanasema Wayahudi kwamba kama Yesu alikuja kuokoa watu, kwa nini akafa tena msalabani? Anaona kama alikuwa dhaifu kufa msalabani, lakini hiyo ndio hekima ya Mungu. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Wewe fikiria, walikuwa wanajiuliza kama sasa Yesu alikuja kutuokoa, kwa nini akafa msalabani? Kama alikuja kutuokoa, kwa nini akafa msalabani? Na Wayahudi walikuwa wanategemea mtu mwenye nguvu ambaye atakayekuja kuwaokoa kutoka kwenye ufalme wa Roma, lakini unakuta kwamba Yesu yeye akafa msalabani. Ndio maana hapa nikuambia unanisikiliza, wakati mwingine hapa mnapokuwa kwenye ugomvi, je, jambo jema ni wewe kugombana au kusamehe? Unaposamehe unaonekana kwamba wewe ni mjinga. Unaposamehe unaonekana kwamba umeogopa. Unakumbuka kwa unaogopa. Kwa watu wataka ile onekane wewe ni shujaa upigane. Lakini neno la msalaba linatuambia kusamehe. Kwa mfano Yesu anakuambia kwamba mpende adui yako. Je, inawezekana kweli ukampenda adui yako? Waombee wanaokuuzi. Kwa hiyo inaonekana ni upuuzi. Tunaposema kwamba Yesu anaponya ukimwi, tunaposema kwamba Yesu anaponya magonjwa, ukamwelezea mtu ambaye ni daktari au wasomi, wanaona upuuzi. Utaponaje kwa kuombewa tu? Wao ni upuuzi. Unaposema kwamba utatoa utabarikiwa, wanashangaa kwa sababu wanajua kiuchumi hautoi ubarikiwe, bali wewe unatakiwa uweze kukusanya pesa, uweze kukusanya pesa. Lakini kwa eneo la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi ambao tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Kama una swali pia unaweza ukauliza swali likaweza kukusaidia, nisiende peke yangu. Ningetamani ninapofundisha, kwa sababu nafundisha ili Mungu akusaidie uweze kujifunza na upate ufahamu. Kwa hiyo tutazungumzia kitabu kwa mgawanyiko, na tunaona kwamba hapa kwa mstari wa 18 ndio key kwamba neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini Yesu alikuja akafa hapa msalabani ili kutuokoa dhambi zetu. Leo nilikuwa na tafakari, wapendwa wanaonisikiliza, hakuna mwanadamu yoyote anaweza kujiokoa. Nimeangalia clip ile ambayo inayotembea kule Uganda, ambayo kuhusiana na hawa mashoga na wasagaji na vitu kama vile, yule kaka walikuwa wanamchapa, wanampiga, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kutumia fimbo kusababisha mtu aache dhambi, amna. Lakini dhambi inaondolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo yule ataumia bure na bado akiachwa, kwa sababu nguvu ya dhambi iko ndani mwake, bado yule mtu ataendelea tu kuwa na dhambi. Kwa hiyo tumeangalia hilo tatizo la kwanza kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kulikuwa ni mgawanyiko wa watu. Kama kuna swali, karibu na karibisha swali.
Amina. Bwana asifiwe Apostle.
Kama kuna swali. Amina.
Ni mimi nina swali hapo.
Ndio.
Apostle. Swali langu liko hivi, tumeliangalia kanisa la Korinto,
Nakusikia. Ndio.
Tumeliangalia kanisa la Korinto, lakini tumeona kuna matatizo yanaendelea ndani ya kanisa, lakini wale watu Paulo anawaita watakatifu.
Ndio.
Sasa nini huwa kinasababisha mtu ameokoka, amemjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini bado anapitia hali ya kushindwa kwenye dhambi? Huwa tatizo ni nini hapo? Mtu amekiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, au tunasema ameokoka, lakini unakuja kukuta mtu huyu anaenda kwenye uzinzi, sio kwamba anapenda, lakini unajikuta ameangukia huko, ameangukia labda aina fulani ya dhambi, sio kwamba anapenda, anaumia, lakini anaishi kwenye hali hiyo.
Ndio.
Nini inasababisha, Apostle, na wakati huyu mtu tayari amemkubali Yesu?
Ya ndio maana nikasema japokuwa kanisa tunataka kuangalia kanisa la Korinto, katika kanisa lilikuwa na matatizo ni kanisa la Korinto. Kulikuwa kuna uzinzi, kupelekana mahakamani, kulikuwa kuna mambo mabaya yanaendelea ndani ya kanisa, lakini Paulo anaita watakatifu. Na pia ukiangalia hata kwenye kitabu cha Zaburi akasema watakatifu walioko duniani ndio Mungu anayopendezwa nao na hao ndio walio bora. Sasa labda nijibu swali lako kwamba tunapozungumzia wokovu kuna maneno mawili yanayotumika. Neno la kwanza kwa Kiingereza wanasema justification na neno la pili ni sanctification. Justification ni kile kitendo cha wewe unampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unakiri, maana yake unasamehewa dhambi zako, unaingia kwenye, yani ulikuwa wewe labda ulikuwa ni mzinzi, ulikuwa ni muuaji, ukiokoka ukakiri kwamba naokoka, mashtaka yako yote utakuwa upigwe mawe, utakuwa ufe, lakini mashtaka yako yote yanasamehewa. Hiyo tunaita justification. Kwa hiyo hapo umekuwa umeokoka, umeingia kwenye familia ya Mungu. Lakini sanctification, tunaposema wokovu ni process, ni hatua. Kwa hiyo ile process sasa inaendelea. Kwa sababu anasema hata tufikie kimo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo ina maana tuendelea kukamilishwa. Kwa hiyo sasa tatizo ambalo linatokea labda ni kujibu, watu wengi wanavyookoka sasa hivi, mtu anaokoka tu kanisani anaingia, hapati yale mafundisho ya msingi. Kwa hiyo kadri ambavyo unavyofundishwa, kadri ambavyo unavyojazwa Roho Mtakatifu, kadri ambavyo unavyozidi kukomaa, ndivyo ambavyo unayaacha yale mambo ya kitoto. Unaweza kukomaa. Kwa mfano, chukua mfano wa watoto wadogo. Watoto wadogo kuna mambo labda anashika, anaweza akashika moto, anaweza akala udongo akafanya hivi, lakini tatizo kubwa ni watu bado ni wachanga. Na swala la dhambi, watu wengi wanachukua dhambi kwamba anapofanya dhambi anafanya dhambi labda mtu asimuone, lakini dhambi ni uasi kinyume na Mungu. Kwa hiyo kadri unavyoweza kumpenda Mungu ndivyo ambavyo unazidi kutakaswa na kuwa mtakatifu. Na nataka nikuhakikishie Ana, wako watu waliokoka kabisa ambao wanatembea na Mungu vizuri na wamejiepusha na uovu. Lakini sasa hivi ni kwa sababu watu pia na uokovu ambao ni wokovu wa fashion tu sasa hivi wako nao. Lakini kama uko serious na Mungu kwamba nimeokoka, niko na Mungu, hautaweza kutenda dhambi. Kwenye kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 8 na mstari wa 8 na 9 asema kama tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, wala kweli haimo ndani mwetu. Lakini tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutusamehe. Kwa hiyo mtu yeyote ana uwezekano wa kutenda dhambi. Labda nimalizie kwa swali lako, kumalizia kujibu swali lako. Dhambi iko ndani mwetu sisi. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi mimi kama mwanaume ninapopita barabarani ninaona wadada warembo, akivaa kimini nitakiona. Kwa hiyo mimi ndo nachagua. Yaani dhambi ni kuchagua, yaani unachagua. Kwamba mimi nachagua kwamba kwa sababu nampenda Mungu siwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kama uchaguzi wako ukoje, kila siku itakuwa tufe. Sasa tunakufa kwa habari ya dhambi. Kwa hiyo ile kitu kadri unavyoweza kumpenda Mungu unaendelea kuwa salama. Kwa hiyo haijalishi wewe ni mchungaji ni nani, kama maisha yako na Mungu ya maombi na ya neno na upendo wako kwa Mungu hauko sawa, utajikuta unarudi dhambini. Nimekujibu? Ana, nimekujibu? Halo? Sawa, ninaamini
Umenijibu Pastor, sema kuna simu iliingia kati. Nimeelewa,
umeelewa vizuri. Sawa, Mungu akubariki.
nimeelewa vizuri sana.
Kwa hiyo ndio hivyo na kwa hiyo ndio maana kama masomo kama haya ndio maana anasema neno lako na tutakaswa, tunatakaswa na neno la Mungu, tunatakaswa na watu sasa hivi.
Amina.
Kwa mfano neno kama wewe ulikuwa na kiburi, kuna watu wanasumbuliwa, wengine viburi, wengine wanasumbuliwa labda na uchungu. Kuna somo ambalo naliandaa kwamba dhambi ambazo zitawapeleka watu wengi jehanamu sio hata uzinzi. Kuna kama chuki, kuna wivu, kuna fitina, kuna kiburi, vitu ambavyo vitawapeleka wengi. Unaweza ukafikiri umeokoka, lakini kuna kama una kiburi, kama unasema unamchukia ndugu yako na unaona chuki ambazo zinaendelea ndani ya makanisa, ndani ya viongozi, ndani ya watu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndani ya Korinto, lakini bado walikuwa ni watakatifu, bado ni watakatifu wa Mungu, na Mungu anazidi kuwakamilisha. Hakuna aliyekamilika hata mmoja. Yes, kama kuna mtu ana swali pia ninaweza kukaribisha. Tunaendelea, tunazungumzia kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Endelea kushare, endelea kulike na tuweze kujifunza. Anasema kwenye ile mstari wa 26, ndugu zangu kumbukeni mlivyokuwa mlipoitwa kwa kipindi cha kibinadamu, si wengi wenu mliokuwa wenye hekima, sio waliokuwa na nguvu, sio wengi waliozaliwa katika jamaa zenye vyeo. Unaangalia kwamba Wakorinto sasa walitaka kutumia hekima zaidi, lakini Paulo anawakumbusha, nyie mlipookoka mlikuwa ni watu wa kawaida sana. Na hata wewe unanifuatilia, watu waliookoka kwa Korinto walikuwa ni watu wa kawaida, walikuwa ni watu wa chini, japokuwa kuna watu ambao walikuwa ni wenye hekima, walikuwa ni watu wenye elimu, lakini wale waliookolewa walikuwa ni watu wa kawaida sana. Ni watu wa kawaida sana. Na hata sasa hivi ukiangalia kama Mungu ametuokoa, kwa hiyo tujivunie hekima ya kibinadamu, hatujivunie hekima ya kibinadamu. Kwa hiyo tuangalia mgawanyiko kwenye sura ya kwanza, tutaenda kuangalia mgawanyiko unaendelea zaidi kwenye sura ya pili, Kwa hiyo msisitizo wangu ni kwamba ningetamani wewe unanifuatilia kwamba hata ndani ya kanisa lako inaweza kuwa na wahubiri, kuwa na watu mbalimbali, usiwagawanye, msianze kugawanyika. Hata ndani ya familia, hata ndani ya taifa, tunatakiwa tunie mamoja. Na ndio ilikuwa kilio cha Paulo kwamba aliwataka wanie mamoja. Tuendelee sura ya pili. Sura ya pili. Asa, ndugu zangu, nilipokuja kwenu sikuja na maneno ya ushawishi wala hekima ya hali ya juu nilipohubiri, ya kwamba kuwa naliamua kutokujua chochote wakati nikiwa nanyi isipokuwa Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani. Mimi nilikuja kwenu nikiwa dhaifu na mwenye hofu na kutetemeka sana. Kuhubiri kwangu na ujumbe wangu haukuwa wa hekima wa maneno. Kwa hiyo hapa anasisitiza Paulo, hapa anasema alikuwa dhaifu, akwenda pale kwa hekima ya kibinadamu. Leo hii ukiangalia jumbe nyingi zinatengenezwa, zinapakwa mafuta kwa sababu watu wanataka kuhubiri kile ambacho watu wanasikia. Lakini Paulo alikuwa anahubiri msalaba na msalaba peke yake, kwamba watu wapate kuokoka. Ujumbe wa Injili ni watu waache dhambi. Ni kweli tunahitaji magari, ni kweli tunahitaji elimu, ni kweli tunahitaji pesa, lakini ujumbe wa Injili ni watu waache dhambi. Ujumbe wa Injili ni mtu siku moja akifa aweze kwenda mbinguni, kwa sababu Yesu alisema itakusaidia nini ukipata ulimwengu wote alafu ukajikuta umetupwa jehanamu. Kwa hiyo hii watu wengi wanahubiriwa tu, wanataka wafurahi, wacheke, wafanye nini, lakini ile injili ya kweli ni kwamba ni watu wapate kumjua Kristo na msalaba. Hebu tuangalie kwenye kitabu kile cha mstari wa 5, mstari wa 5, mstari wa 5 sasa, ili imani yenu isiwe imejengwa katika hekima ya mwanadamu bali katika nguvu za Mungu. Na swali tena najibu hapo pia, je, imani yako imejengwa? Na maana Paulo hakutaka watu imani yao ijengwe kwenye ujuzi wake wa kuhubiri, bali au katika hekima ya kibinadamu. Kama ukijengwa imani yako katika hekima ya kibinadamu, ni rahisi sana kutenda dhambi, kwa sababu wengi wamehubiriwa magari, wamehubiriwa miujiza, kwa hiyo unakuta hawana neno. Na leo watu wengi hawataki neno, kwa hiyo ni rahisi sana kuanguka. Kama je, umejengwa katika hekima gani? Umejengwa, injili uliyosikiliza ni injili ya aina gani? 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 Ni injili ya aina. Kama una swali na kukaribisha, unaweza ukauliza. Kwa hiyo hekima, injili uliyoipokea, umepokea injili ya aina gani? Na ndio leo hii watu wanahubiriwa tu injili ya magari, wanahubiriwa injili ya kutajirika. Kwa hiyo ndio maana unakuta hawana Mungu ndani. Hawana Mungu ndani. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana unakaa wapi, unasikiza kutoka wapi. Karibu kama una swali. Yes. Karibu.
Karibu, kuna wengine nimewakaribisha kama una swali. Halo? Ya, nakusikia. Ya, kwa hiyo anasema mmejengwa katika hekima ya wanadamu. Kwa hiyo kama ni kwenye hekima ya kibinadamu hautaweza kusonga mbele vizuri. Na mimi naona nisikiza wakati huu, mimi lengo langu ningetamani Mungu akusaidie. Mungu akusaidie kwamba siku moja tukaweze kuonana mbinguni. Siku moja tukaweza kuonana mbinguni. Siku moja tukaonane mbinguni. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kama una swali karibu, kama una swali karibu, kama una swali karibu, nakukaribisha. Yeah. Ana, kama una swali lingine nakukaribisha uweze kuuliza.
Amina Pasta, nilikuwa naanza kukusikiliza mwanzoni.
Kama una swali. Yeah.
Bahati mbaya sana nafanya kazi za watu huku naendelea kukusikiliza, lakini niko makini.
Ehe.
Umesema katika mafundisho yako
Hakuna shida. Nakusikia, nakusikia.
nilichokusikia ni kwamba leo hii tuna labda kwa mfano Apostle, mimi nasema mimi namwabudu Mungu wa Apostle John, ndio Mungu wangu. Kwa hiyo ninakuchukua wewe kwa 100% kwamba wewe ndio kila kitu. It means mimi nakuwa tena sisomi Biblia, labda kila kitu mimi nategemea imani kutoka kwako. Imekaaje leo kwa kanisa la leo? Yaani unaweza kukuta labda mimi namwamini mtume fulani au nabii fulani, mimi nimejijenga kwake kuliko kuweka ile kwa Kristo. Sasa naiona hii kwenye kanisa la Wakorintho, naona kama ndio hii ambayo tunayo, au imekaaje hiyo Apostle?
Ni sawa, ndio hivyo, kwa sababu hakuna Mungu wa Apostle John Nengala. Mungu ni wa kwetu wote.
Mm.
Mungu ni wa kwetu wote, lakini kama mimi ni mwalimu naweza kama hivi sasa hivi unanisikiliza, nina nafasi yangu, lakini mimi sina Mungu wangu. Mungu ni wa kwetu. Maana kwenye ile sala ya Bwana kama utasikiza vizuri, anasema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, hajasema baba yangu.
Mm.
Kwa sababu alikuwa anamaanisha kwamba ni wa kwetu wote, sio wa kwako.
Mm. Amina.
Sasa sometimes kuna watu wanataka kujionyesha kwamba wao ni more special kuliko watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo sasa ndio maana kunakuwa na mambo kama hayo. Wanataka kujionyesha yeye yuko special, lakini Mungu ni wa kwetu sisi sote. Yaani hakuna Mungu kwamba Mungu huyu ni wa kwako sasa eti Mungu ni wa kwetu wote. Lakini watu wanataka kufanya wao ni maalumu zaidi. Kwamba yeye kama kwa mfano sasa kuambia nikikuombea mimi, ni kweli kila mtu ana upako wake na nini. Kama unaona Petro wakati alipokuwa Jopa, alipokufa Dorcas, kwani kule ilikuwa hakuna watumishi, lakini alikuwa ana upako kwake maalum. Kwa hiyo kila mmoja ana neema yake, lakini haimaanishi kwamba sasa wewe Mungu ni wa kwako au kwamba madhabahu ya Maranatha, madhabahu sijui ya nini, kwamba hayo, lakini Mungu yupo na Mungu yupo kila mahali, na Mungu hajafungiwa kwenye boksi. Hayuko kwenye boksi, ni wa kwetu sote. Ni haya yaliyotokea huko ndo ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi pia. Amina. Mungu akubariki.
Amina Apostle, kuelewa.
Karibu. Amina. Nakaribisha watu wengine, unaweza nikakukaribisha ukauliza swali kama upo, nakukaribisha kama anavyofanya Ana, tukaweza kuendelea. Kwa hiyo tumeona kwamba imani yako isijengwe katika hekima ya kibinadamu, bali ijengwe katika msalaba wa Kristo. Ya. Sasa ukisoma mstari ule wa 10 sasa, lakini mambo haya Mungu ametufunulia kwa njia ya Roho wake. Roho huchunguza kila kitu, hata mafumbo ya ndani sana ya Mungu. Kwa maana ni anayejua mawazo ya mtu isipokuwa roho iliyoko ndani yake huyo mtu. Vivyo hivyo hakuna mtu ajuaye mawazo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Basi hatukupokea roho ya dunia, bali roho yule atokaye kwa Mungu, ili tuweze kuelewa kile kipawa ambacho Mungu. Kwa ili uweze kuelewa mambo ya Mungu, unanisikiliza. Kuona kwenye kitabu hiki anasema amkupungukiwa na karama yoyote. Hauwezi kuelewa mambo ya Mungu kama huna roho wa Mungu ndani mwako. Hiyo namba unaona kwenye screen hapo, unaweza ukanitumia maombi, unaweza ukatuma sadaka, unaweza ukatuma maoni, unaweza ukatuma chochote kwenye hiyo namba unaiona hapo. Hiyo namba yangu, unaweza ukafanya hivyo na Mungu ataweza kukubariki. Kwa hiyo shida ambayo tunapata pia kwa kanisa leo hii, watu wameacha roho, anataka kujua mambo ya mbinguni au mambo ya Mungu kibinadamu. Hii haiwezekani. Mambo ya rohoni yanatambulikana kwa rohoni. Ndio maana ni muhimu sana watu wafundishwe mafundisho ya msingi, na Roho Mtakatifu ndo atakuongoza katika kile unachokifanya. Roho Mtakatifu atakuongoza. Kwa hiyo anasema anachunguza hata mafumbo ya Mungu, anajua Mungu anataka nini. Endelea kulike, endelea kushare, karibisha watu wengi zaidi tunapoendelea kujifunza kitabu hiki cha Wakorinto. Hebu sasa tuangalie, tuwazungumzia mgawanyiko kwenye sura ya kwanza. Tumeangalia ni mgawanyiko, tumeona kwamba anasema kwamba nami na sadiki. Sasa anaendelea zaidi kwenye sura ya tatu, tunaangalia sasa, tunapata makundi ya Wakristo, mgawanyiko sasa. Mgawanyiko wa kwanza ni watu walikuwa na waliogawanyika kupitia, hata sasa tunaona wamegawanyika kupitia madhehebu, kupitia wahubiri, na siku za mwisho anasema kwamba watu watajengea walimu makundi makundi, lakini watumishi wote ni wa Mungu na Kristo ni wa kwetu sisi sote. Hebu tena sura ya tatu, na leo tutamalizia hii sura ya 4, afu kama Mungu atupa nafasi kesho tu tukaangalia sura ya 5 na ya 6, afu tukaendelea tukaweza kumaliza kitabu cha Korinto, na itakuwa umepata faida, umepata faida. Kama una swali unaweza ukauliza, naweza nikakukaribisha, au ukauliza swali hapo, na kama unabarikiwa, hebu niandikia unabarikiwa, nisikie kama unabarikiwa na unanifuatilia. Sura ya 3 tunazungumzia mgawanyiko ndani ya kanisa. Sura ya 3 anasema, ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa kiroho, bali kama watu wa mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Alionyesha maziwa wala si chakula kigumu, kwa kuwa hamkuwa tayari kwa hicho chakula kigumu. Naam, hata sasa hamkiwezi. Hata sasa hamkiwezi. Kwa hiyo swali lako pia ana nalijibu pia hapa, kwa nini watu wanakuwa wameokoka lakini wengine wanaendelea kutenda dhambi? Kwa nini? Hapa tunapata makundi matatu. Kundi la kwanza ni Wakristo wa kiroho, kundi la pili Wakristo wachanga, na kundi la tatu ni Wakristo wa mwilini. Wakristo wa kiroho, Wakristo wachanga na Wakristo wa kimwili. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia, tutaangalia. Kwa hiyo anasema sikusema nanyi kama watoto, anasema nalolisha maziwa. Kwa bado Wakorintho japokuwa walikuwa na vipawa, walikuwa na karama, lakini walikuwa ni wachanga, walikuwa ni wa mwilini, hawakuwa wa kiroho. Wana karama za kiroho lakini bado walikuwa ni wa kimwili. Anasema kwa maana ninyi bado ni watu wa mwilini, kwa kuwa bado kuna wivu na magombano miongoni mwenu. Je, ninyi sio watu wa mwilini? Nanyi mnaenenda kwa jinsi ya mwilini. Kuna magomvi, kuna wivu. Kwa kama una wivu, maana yake wewe ni mtu wa kimwili. Unaonea wivu huduma ya mtu mwingine. Unaonea wivu mtu amefanikiwa. Na nitakuja kuzungumza siku moja chuki. Chanzo kikubwa cha chuki ni wivu. Kuna mtu akikuona umefanikiwa, anaona wivu. Sasa mtu wa kiroho hawezi kuwa hivyo, kwa sababu tunafanya, endelea kutap screen yako, endelea kulike, endelea kushare. Kwa hiyo anasema je, nyinyi sio watu wa mwilini? Kwa maana mmoja anaposema mimi ni wa Paulo, mwingine mimi ni wa Apolo, je, nyinyi sio wanadamu na wa kawaida? Leo ningesema unasema mimi ni dhehebu fulani. Watu wanapigana kabisa kwa sababu ya madhehebu. Mimi baba yangu wa kiroho, sijui nini na nini. Kwa hiyo watu wanagawanyika. Kwa hiyo kama unajivunia mchungaji wako, kama yani kama ndio kila kitu, kanisa lako, kwa sababu hata kanisa likiwa na vioo, likiwa na air condition, tutayaacha hapa duniani. Kwa hiyo hata huyo mchungaji wako awe na upako kiasi gani, kuna siku ataondoka. Kwa hiyo ni vizuri kuwaheshimu watumishi wa Mungu wa nafasi zao, lakini Yesu ndio kila kitu. Yesu ndio awe namba moja kwenye maisha yako. Yesu awe namba moja kwenye maisha yako. Sasa kwani Paulo ni nani? Anasema kwani Paulo ni nani? Naye Paulo na Apolo ni nani? Watumishi ambao kupitia wao mliamini. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wao ndo yes. Kuna mtu kama una swali unaweza kauliza. Anasema watumishi wa Mungu hao ni mlitumika tu kuamini, lakini lengo kubwa ni Kristo. Lengo kubwa alikuwa ni Kristo. Kama una swali unaweza ukauliza, karibu.
Mstari wa 6, sasa mimi nilipanda mbegu, Apolo akatia maji, lakini Mungu ndiye anayekuza. Kasema Paulo alipanda mbegu kwa kuhubiri. Kwa sababu kwenye kitabu cha Wakorintho ukisoma, nenda kwenye Matendo ya Mitume ndio utaweza kupata. Nenda kwenye Matendo ya Mitume ndio utaweza kupata kwamba Paulo alianzisha ile kanisa. Lakini Apolo alipokuja kwenye sura ya 18 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, sasa alipokuja Apolo akaja akawa ndio mwalimu kwenye ile kanisa la Korinto. Kwa hiyo akawa na uwezo mkubwa sana, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuongea. Kwa hiyo akajitengenezea wanafunzi. Akajitengenezea wanafunzi. Kwa hiyo lakini ni kama ambavyo sasa hivi mwinjilisti anaweza akaja kanisani kwako au kanisani kwenu akahubiri mkutano, watu wakaokoka. Watu wakiokoka wanakutana nani? Na mchungaji. Na pia unaweza akaandaa semina akaja mwalimu. Lakini hata nikwambie bado usimdharau mchungaji wako kwa sababu ya mwinjilisti aliyokuja, usimdharau mchungaji wako kwa sababu mwalimu labda alikuja akafundisha vizuri, bado mchungaji anabaki kuwa ni mchungaji wako, ni baba yako. Kwa hivi hizi karama Mungu ametupa na tunatofautiana kwa jinsi ambavyo tunatenda kazi. Lakini anasema anayekuza ni Mungu. Kwa hiyo Paulo amepanda, Apolo akaja akatia maji, akafundisha vizuri. Kwa hiyo hatuna haja ya kuwa na migawanyiko. Anasema apandaye mbegu ni sawa na yule atiaye maji. Kila mmoja atalipwa kulingana na kazi yake. Kwa hiyo siku ya mwisho Paulo atalipwa, Apolo atalipwa. Hata mimi hapa sasa hivi nafanya kazi, yawezekana uliokoka, lakini nakuja kufundisha sasa hivi. Mwingine alifanya kazi ya kusababisha wewe ukaokoka. Sasa sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anasikia sasa hivi, wewe ni shamba. Ndio maana hata sasa hivi unaposikiliza na kuambia kwenye ibada hii kwamba unaweza ukatoa sadaka kusapoti, lakini kwamba sababu wewe ni shamba la Mungu, wewe ni jengo la Mungu, ni shamba, maana yake tunapanda, tunapalilia, kadri ambavyo tunavyokufundisha ndivyo ambavyo unaendelea kukua, unapanga unafikia kimo cha utimilifu wa Kristo, na siku moja tutaweza kuonana mbinguni. Mstari wa 10 anasema, kwa neema ya Mungu niliyopewa niliweka msingi kama mjenzi stadi, na mtu mwingine anajenga juu ya huo msingi. Lakini kila mmoja inampasa awe mwangalifu jinsi anavyojenga, kwa maana hakuna mtu yoyote awezaye kuweka msingi mwingine wowote isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, ambao ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Kristo ndio msingi. Sisi tunajenga juu ya msingi ambao ni Yesu, ambaye ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo hakuna msingi mwingine wowote ambao unaweza kuwekwa ambaye anaweza akasimama. Ni Yesu ndio msingi na Yesu ndio kila kitu. Anasema kama mtu yeyote akijenga juu ya msingi huo kwa kutumia dhahabu, fedha, mawe ya thamani, miti, majani au nyasi, kazi yake itaonekana kuwa ikoje, kwa kuwa siku ile itadhihirishwa katika kazi yake, itadhihirishwa kwa moto, nao moto utapima ubora wa kazi ya kila mmoja. Hapa Paulo akaja kuangalia kwamba hakuna mtumishi bora kuliko mwingine, lakini utumishi wako utapimwa, kazi yako iliyojengwa, je, itasimama kabla hata hiyo siku? Bado sasa hivi ubora wa kazi unapimwa. Je, wewe ambao umehubiriwa, ndio hivyo unajikuta unashindwa kuendelea mbele kwa sababu hauna mafundisho ya msingi. Wewe umeegemea kwenye magari, kwenye kupokea, kwenye unabii. Kila mmoja ana nafasi yake, lakini msingi ni Kristo, kwamba alikuja akafa ili kwamba uweze kwenda mbinguni siku moja. Wewe ambao unasikiza ndugu yangu, dunia inapita, tunaondoka. Kwa hiyo tusidanganye kwa kujengea walimu makundi makundi, lakini tungetakiwa tuwe na Kristo ndani ya mioyo yetu. Amen. Sasa na kama kila kilichojengwa kitabaki, kwa hiyo tuangalia pale, anasema kwenye mstari wa 16 ambao ndio muhimu, nita comment hapo. Hebu endelea kushare, endelea kulike. Naona watu wametulia. Endelea kushare, endelea kulike. Wale wanaojoin, kama hujanifollow unaweza ukanifollow kama ni mara yako ya kwanza. Naona watu wametulia, nataka tu like. Naona tumebaki na mtu mmoja tu. Endelea kulike. Kadri ambavyo like zinakuwa nyingi ndivyo ambavyo watu wengi wanakuja. Nami ningetamani nipate watu wengi zaidi wanaonisikiliza. Yes. Mungu akubariki. Endelea kushare, endelea kulike na karibisha maswali kabla siendelea. Anasema mstari wa 16, anasema je, Hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu yeyote akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamwangamiza mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu. Kwa hapa nazungumzia kanisa la Korinto ni hekalu, lile local church ambao unapoabudu kanisani kwako, sijajua ni wapi, pale ambapo una mchungaji wako, lile local church ni hekalu la Mungu. Tutakuja kuona baadaye pia wewe ni hekalu, lakini hapa nazungumzia hekalu kama kanisa la mahali pamoja. Sasa mtu akiliharibu hekalu la Mungu kwa matengano, kwa mfano kuna watu wanasababisha matengano, wewe ambao unahama kanisa alafu unaleta matengano, labda kwa ajili ya masengenyo yako, labda kwa ajili ya fitina zako, wewe unaharibu kanisa la Mungu. Hapa kanisa nazungumzia hapa ni lile hekalu, ni ule mkusanyiko ambao mko 10, mko 50, mko 100. Unaona kuna mtu anaweza akaleta shida, mtu akaleta shida, unakuta kuna unasikia makanisa yamegawanyika, watu wanaondoka aenda kanisa. Kwa hiyo wewe kama unahama kanisa, naambiaga watu nisikize vizuri, ukiamua kuhama kanisa kwenda kanisa lingine, hauna haja ya kuleta uharibifu pale unapoondoka. Hauna haja ya kusema vibaya mchungaji, hauna haja ya kusema vibaya wale washirika. Wewe ondoka kimya kimya, nenda kwenye kanisa lingine vizuri tu. Na mimi naambiaga watu njoo niage, hata kama ni mchungaji wako, njoo niage, usikasirike kwa sababu mtu anahama, kwa sababu kama anaenda kanisa lingine, kama ana mahali ambapo anahubiri wokovu, bado yuko mahali salama. Kwa hiyo anaweza akaondoka akahama. Na wewe unaondoka, usilete machafuko, kwa sababu yeye anasema anayeliharibu kanisa la Bwana, Mungu atakuharibu. Mwingine anafanya kazi kabisa kwanza kusema vibaya lile kanisa, pale hakuna nguvu za Mungu, yule mchungaji ni Freemason, sijui mambo mengi unazungumza. Lakini kama ukihama, naambia ukiondoka vizuri, usinyie kambi, usiarishe. Unapoondoka ukaenda kule, una uwezo wa kurudi tena. Una haja kwamba nimeondoka kwa ugomvi? Hapana. Mungu akubariki wewe unaishia. Kwa hiyo jua kwamba kanisa wewe ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo tupo asema mstari wa 18, msidanganye kama mtu yeyote miongoni mwenu akidhani kuwa ana hekima kwa viwango vya dunia hii, inampasa awe mjinga ili kuwa na hekima. Kwa maana hekima ya ulimwengu huu ni upuuzi mbele za Mungu, kama ilivyoandikwa, Mungu wanasa wenye hekima katika ila yao. Tena Bwana anajua kwamba mawazo ya mwenye hekima ni ubatili. Hivyo basi watu wasijivunie kuhusu wanadamu, kwa kuwa vitu vyote ni vyenu. Vitu vyote ni vyenu. Paulo ni wa kwenu. Kama kuna hekima ni ya kwenu. Kama kuna miujiza ni ya kwenu. Kama kuna chochote ni cha kwenu. Ikiwa ni Paulo na au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au wakati uliopo na wakati ujao, hayo yote ni yenu, nanyi ni wa Kristo. Na tukimalizia kwenye sura hii ya 3 kwamba vyote ni vya kwenu. Kama kuna mtu mwenye hekima, kwa mfano hata kwenye kwaya unakuta hapa kuna soloist ana solo vizuri, watu wanampiga vita, lakini kama ana solo vizuri, huyo si wa kwenu. Labda niwape mfano mzuri ninapomalizia muweze kuelewa. Kwa mfano sasa hivi tuna timu ya taifa. Mungu atusaidie, jana tulifungwa, Mungu atuwezeshe. Lakini kule kuna wachezaji wengine wanatoka Yanga, wengine wanatoka Simba, wengine wanatoka Mtibwa, wengine wanatoka Azam. Wale wachezaji wote. Lakini sasa unakuta kuna watu tu ambao timu ya taifa bado wanaanza kusema huyu anatoka Yanga bwana, aliyefunga ni kutoka Yanga. Wanasahau kwamba kama Taifa Stars ikishinda, tumeshinda Tanzania, haijashinda Yanga. Ndio maana nasema kama kuna mtu ambaye ana karama ndani ya kanisa, huyo ni wa kwetu sisi, ni zawadi yetu kama kanisa. Amina. Naomba nikaribishe swali kabla sijamalizia na sura ya 4 kwa siku ya leo. Kabla sijamalizia, tutamalizia mstari wa 21, anazungumzia mgawanyiko ndani ya kanisa. Karibu kama kuna mtu ana swali na kusubiri. Unaweza pia ukajoin, ukaja uka request. Hii ni kukaribishe. Hiyo namba hapo unaweza ukatuma maombi. Hiyo namba hapo Unaweza ukatuma sadaka yako na Mungu atakubariki. Endelea kushare, endelea kulike. Na tumeanza leo kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kesho kwa neema ya Mungu pia tutakuja kuendelea sura ya 5 sasa. Kesho tutaangalia sura ya 5 na ya 6. Kama umebarikiwa, hebu nisikie, uniambie umebarikiwa. Kama umebarikiwa, niambie umebarikiwa. Nakaribisha maswali sasa hivi kabla siendelea na kumalizia mtengano ndani ya kanisa. Kama umebarikiwa, niambie umebarikiwa. Ya karibu na kukaribisha. Kama una swali, na kukaribisha swali. Kama una swali karibu. Kama una swali karibu. Yes. Tunazungumzia kitabu cha Korinto wa kwanza. Tumeanza mbali kwamba tutazungumzia mgawanyiko ndani ya kanisa. Sasa nimalizie sura ya 4, anasema basi watu na watuhesabu sisi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo maaposto, mitume, manabii, sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Hatuna kitu cha ziada. Hakuna nabii, mtume au yoyote ambaye ana Duncan, karibu Duncan. Duncan karibu.
Hapa mimi napenda sana kusikiliza jinsi unavyowafundisha watu, ndio kilichonivutia zaidi.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina, amina.
Unanisikiza kutoka wapi? Unasikiza kutoka wapi?
Na kusikiliza kutoka Mafia.
Mafia, Mungu akubariki sana. Ulikuwa una swali lolote?
Amina, amina.
Una swali lolote?
Hapana, hapana, ni kusikiliza tu, navutiwa na kusikiliza.
Mungu akubariki, endelea kusikiliza. Tunakaribia kumaliza. Okay, Mungu akubariki sana. Sasa basi watu na watuhesabu sisi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili. Kwa hiyo wachungaji, manabii ni wawakilishi tu na ni mawakili. Kwa hiyo na watatoa hesabu siku ya mwisho. Kwa hiyo ukipotosha watu utatoa hesabu. Kwa hiyo sio zaidi. Hakuna mchungaji, hakuna nabii, hakuna mtu yeyote mwenye mbingu. Yesu pekee anasema kwamba ameenda kuandaa makao. Kwa hiyo mwenye mbingu ni Mungu, lakini wao wanatuelekeza. Anasema zaidi ya hayo, litakayo ni mawakili waonekane kuwa waaminifu. Lakini kwangu mimi ni jambo dogo sana kwamba nihukumiwe na ninyi au mahakama yoyote ya kibinadamu. Hata mimi mwenyewe sijihukumu. Dhamiri yangu ni safi, lakini hilo halinifanyi nisiwe na hatia. Bwana ndiye anihukumie. Kwa hiyo hapa tukumalizia ni kwamba anayehukumu kwamba nani yuko vizuri, who is the best, ni Mungu mwenyewe. Na tutajua hiyo siku ya mwisho pale ambapo kazi zetu zitapowekwa wazi. Kwa hiyo mwenye kuhukumu ni Mungu, sio wewe. Sasa hivi unaweza kuna mbinguni inaweza ikatokea mshtuko, wale wategemea utawakuta mbinguni, wakati mwingine unaweza usiwakute, ukashangaa sana, ukashangaa sana. Wale ambao ulitegemea ningeweza kuwakuta mbinguni, ukashangaa hujawakuta. Kama una swali, ninakaribisha maswali na karibia kumaliza. Kama una swali, una neno la kutia moyo, nakukaribisha wakati huu. Unaweza ukashangaa wale ambao ulifikiria kwamba wako mbinguni, ukakuta wapo, yule ambao ulimwona akitenda miujiza. Kwa hiyo Paulo anasema msihukumu neno kabla ya wakati wake. Basi ndugu zangu, mambo haya nimeyafanya kuwa mfano wa mimi binafsi na Apolo kwa faida yenu, ili muweze kujifunza kutoka kwetu. Maana ule usemi usemao msivuke zaidi ya yale yaliyoandikwa. Kwamba ndio maana hapa ili msivuke zaidi ya yale yaliyoandikwa. Kuna watu wanasema sasa hivi wao pia wana Biblia zao wenyewe, kwamba wana mafunuo. Sikiliza hapa sasa, msivuke, msiende zaidi ya yale yaliyoandikwa. Kile kilichoandikwa kwenye Biblia ndicho ambacho unachokifuata. Kama mtumishi yoyote atakwambia kitu ambacho hakipo ndani ya Biblia, usikifuate hicho. Ndio maana watu wa Berea walikuwa waungwana, walikuwa wakiangalia, je, yale yaliyosemekana yameandikwa, yako kwenye neno? Amina. Mungu akubariki sana. Sasa asema sasa tayari mnayo yale yote mnayoyahitaji, tayari mmekwisha kuwa matajiri, mmekuwa wafalme tena bila sisi. Laiti mngekuwa wafalme kweli, ila na sisi tupate kuwa wafalme pamoja nanyi. Kwa maana Naona kwamba Mungu ametuweka sisi mitume katika nafasi ya mwisho kabisa, kama watu waliohukumiwa kufa, kwa sababu tumefanywa kuwa maonyesho kwa ulimwengu wote, kwa malaika na kwa wanadamu pia. Kwa ajili ya Kristo sisi ni wajinga, lakini ninyi mna hekima ndani ya Kristo. Sisi udhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Tunadharauliwa, lakini ninyi mnaheshimiwa. Mpaka sasa saa hii tuna njaa na kiu, tuna uchi, tumepigwa na hatuna makao. Tunafanya kazi kwa bidii kwa mikono yetu wenyewe. Twapolaaniwa tuwabariki, twapoteswa twastahimili, twaposingiziwa tunajibu kwa upole. Mpaka sasa tumekuwa kama takataka. Paulo anazungumza maneno mazito sana kwamba alihubiri kanisa la Korinto, wengine walikuwa wagonjwa wamepona. Ndivyo ilivyo hata mpaka sasa hivi wamepona. Wengine walikuwa ni maskini ndani ya makanisa, Mungu amewasaidia, wamebarikiwa. Baada ya kubarikiwa wanahama kanisa, wanatukana wachungaji, wanafanya hivi. Kwa sema tumekuwa kama tamasha la dunia. Wakati sasa tuna njaa, tuna uchi. Paulo hapa anazungumza tunafanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Paulo alikataa kupokea hata sadaka ya Wakorinto kwa sababu Wakorinto walikuwa wana majivuno sana. Kwa hiyo Paulo akakataa hata kupokea sadaka yao na akawa anafanya kazi kwa mikono yake mwenyewe. Lakini haikupasa yeye kufanya kazi, alipasa kuhudumiwa na Wakorinto. Lakini alivyoona kwamba wamejaa hali ambazo sio nzuri, Paulo aliamua kufanya kazi na kusapoti Injili. Kwa hiyo anasema wamebarikiwa. Ni wangapi hata wananisikiza? Inawezekana ulikuwa kanisani, mchungaji akakuombea, baada ya kubarikiwa unahama kanisa. Mungu anasema hata kanisa lililokuwa hapa sasa hivi hakuna watu wenye magari, kwa hiyo nataka nitafute kanisa la watu wenye magari, unaondoka. Mchungaji alikuombea, hakuna siku ulimpigia simu tena, hakuna siku hata ukamtumia vocha. Kama sasa hivi hata hapa nilipo nahubiri natumia vocha, ni wewe unabarikiwa. Inawezekana nikaomba na wewe ukapona, inawezekana nikaomba na wewe ukapekwa, lakini sisi tunakupeleka, tutalipwa na Mungu siku ya mwisho. Lakini fanya pale kwa wajibu wako, pale ambapo una nafasi ya kufanya kitu. Nazungumza sio kwangu tu, kwa mwalimu wako, kwa mchungaji wako. Anasema kwamba mwanafunzi amshirikishe mema mkufunzi wake. Kwa hiyo ninazungumzia mgawanyiko ndani ya kanisa na tutakwenda kumalizia. Sasa baadhi yenu mmekuwa na majivuno mkizani kuwa si nitafika kwenu, lakini kama Bwana akipenda nitafika kwenu na mapema, nami nitapenda kujua si kile wanachokisema hawa watu wenye kiburi, bali pia kujua nguvu yao. Kwa kuwa ufalme wa Mungu si maneno matupu tu, bali ni nguvu. Ninyi amueni, je, nije kwenu na fimbo au nije kwenu na upendo na kwa roho ya upole? Kuna watu walikuwa wanajaribu kuharibu kanisa la Kristo kwamba Paulo hatawatembelea, Paulo hatawafikia, lakini Paulo anawaambia kwamba atakuja. Mungu akubariki sana ulionifuatilia. Ana Abraham, Mungu akubariki sana. Tulianza mbali na tumezungumzia mgawanyiko ndani ya kanisa la Korinto, na tukaona hata sasa hivi watu wamegawanyika, lakini tukajua kwamba sisi wote ni Wakristo. Sasa kesho, kwa neema ya Mungu, muda kama huu tutakuwepo tukizungumzia sura ya 5 na sura ya 6. Leo tumezungumzia sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya 3 na sura ya 4. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza. Sasa ningetaka niombe na mtu, kama unahitaji na unataka niombe na wewe, unaweza ukashare sasa nikaomba na wewe kama unahitaji, kama unahitaji, kama unahitaji maombi sasa na kukaribisha. Lakini pia wakati huu, kwa sababu hii ni ibada, ningetamani sasa kama una sadaka yako, hebu ingia sasa kwenye sadaka yako kwenye simu yako, alafu ukaweza ukatoa namba iko hapo kwenye screen. Na mwingine anaweza akaniandikia hapo namba hiyo hapo kwenye screen, unaweza ukatuma kutoka popote duniani, M-Pesa ukatuma, ili tuweze kuwa hewani, kwa sababu kuwa hewani kila siku, wapendwa, mnajua kabisa kwamba inahitaji bando, na bando sasa hivi ni gari, lakini pia kusupport huduma ambayo unayofanya. Mimi ni mchungaji na niko Kimara King'ong'o, wale walioko Dar es Salaam ukitaka kuja. Lakini pia kama unataka kufuatia live kwenye Apostle John Nengala, andika Pastor John Nengala, Pastor John Nengala, utanikuta kwenye page yangu, ka like pile.